Na mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zinaenda kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi kipindi hewani kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, tafadhali chukua time hii hapa kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club ambao bwana ameweza kuweka kambi kule nchini Misri. Tunafahamu tayari wameshaanza kucheza mechi za pre-season, ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa Ismaili ambapo wameweza kucheza nayo wakitoa draw kwa bao 1-1, goli ambalo liweza kusawazishwa kupitia upande wa Simba likifungwa na mshambuliaji mpya hatari kutoka basi raia wa Ghana, mchezaji huyo anaitwa Okra. Sasa mechi ya Simba Sport Club iliweza kuzua gumzo kubwa kwelikweli na baadhi ya mashabiki wakapendezwa na kiwango ambacho kiweza kuonyeshwa katika klabu ya Simba, licha ya kuwa waliweza kutoa draw, lakini uwezo ule ambao uliweza kuonyeshwa na wachezaji wapya pamoja na wachezaji ambao wapo katika klabu ya Simba ambao waweza kuungana na wachezaji wapya uliweza kuonesha morali kubwa kwelikweli na kuzidi kuwashawishi mashabiki na kuona kwamba timu yao msimu huu itaweza kufanya vizuri katika mechi zake zote za kimataifa pamoja na michuano ya ligi za ndani. Sasa Simba Sport Club bado ipo katika kufanya maboresho ya kikosi ambao bado inaendelea kufanya usajili mkubwa kwelikweli na ukiwa ni usajili wa kutikisa kwelikweli. Sasa issue nzito ama issue nzima bwana, siku ya leo klabu ya Simba Sport Club wameweza kuthibitisha rasmi kama wameweza kumsajili mshambuliaji kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Africans, si mwingine anazungumzia Mayele. Mchezaji huyo bwana tunafahamu kwamba alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga na aliweza kusababisha bwana timu ya Yanga kuweza kuibuka kidedea kwa kuchukua makombe yote. Nazungumzia ligi kuu Tanzania bara pamoja na lile kombe la FA, nazungumzia kombe la CAF, kombe la Azam Confederation Cup ambapo alikuwa ni mfungaji wa kipindi chote katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Licha ya kwamba hajachukua kiatu cha ligi kuu Tanzania bara kama mfungaji bora baada ya kuweza kupolwa kwa kiatu hicho na Mpole, mchezaji ambaye ni mzao wa Tanzania ambaye aliweza kuchukua kiatu hicho. Sasa mchezaji huyo bwana baada ya kuweza kuona Mayele baada ya kuweza kuona Mpole ametua katika klabu ya Dar es Salaam Africans huku akiwa hana mkataba katika klabu ya Yanga, yani yupo lazi kwenda timu yote. Sasa rasmi ameweza kusainishwa katika klabu ya Simba Sport Club baada ya kupewa pesa ndefu kwelikweli, ambapo mchezaji huyo alikuwa anapaswa aende katika timu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa, ambapo bwana walikuwa wapo tayari kumchukua mchezaji huyo baada ya kufanya naye mazungumzo ya hapo awali, lakini Simba Sport Club wakaweza kugeuza kibao na hatimaye tumeweza kumuona mchezaji huyo kaibuka katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa leo hii BBC wameweza kuthibitisha rasmi usajili wa Mayele, ambao usajili huu bwana ulikuwa na utata kweli kweli, ambapo watu wengi walikuwa hawaamini kama mchezaji huyo kasaini katika klabu ya Simba. Sasa BBC wameweza kutoa utata wote na kuweza kuchambua baadhi ya mambo ambayo Simba Sport Club ambao wameweza kuyafanya ili basi kusababisha mchezaji huyo kusaini katika klabu ya Simba na kumshawishi kutoka katika klabu ya Yanga na kuacha kuelekea kule South Africa katika timu ya Kaizer Chiefs. Sasa walichoweza kukifanya cha kwanza BBC ni kusema kwamba Simba Sport Club cha kwanza ambacho wameweza kukifanya ni kucheza na timing ambayo wameweza kuifanya klabu ya Simba Sport Club, wakifahamu kwamba Mayele hana mkataba katika klabu ya Simba na anataka kuelekea katika timu ya Kaizer Chiefs. Sasa walichoweza kukifanya ni kuweka pesa ndefu, kuweka pesa ambayo Kaizer Chiefs walikuwa hawajafika, ambapo bwana wameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili basi ya kukamilisha usajili wa Mayele, ambapo wakijua kwamba lazima wamshawishi. Unajua kabisa Kaizer Chiefs waliweza kuweka dau mezani takriban milioni 390, mwisho wa siku wakapanda mpaka milioni 400. Sasa hapo nilikuwa bei yao ya mwisho, lakini Simba Sport Club wameweza kuweka milioni 500 kwa nia ya kumshawishi moja kwa moja asianze kuifikiria Kaizer Chiefs. Alafu ukiangalia Simba Sport Club ni timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara kama timu ya Dar es Salaam Africans. Sasa uwepo wake wa kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania utazidi kuwaumiza klabu ya Yanga, ama utazidi kumshawishi kwamba Mayele ameweza kuizoea ligi kuu Tanzania bara na kule Kaizer Chiefs ambapo alikuwa anatakiwa kwenda bado hajazoea wala hajajua nenda kuanzaje. Sasa hii inakuwa ni mbinu mojawapo ya pili ambayo itazidi kumshawishi Mayele kubaki nchini Tanzania kutokana bana na mazingira ambayo tayari ameshaanza kuwazoea, afu pia tayari ameshaanza kukua na mafans wengi licha kuwa amehama katika klabu ya Yanga na kuhamia katika klabu ya Simba. Sasa ameshakuwa na fan base kubwa. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo BBC wameweza kuyachambua asubuhi ya leo kwa kuthibitisha kwamba Simba Sport Club wameweza kumsainisha rasmi mchezaji huyo Na kuweza kuweka vielelezo hivyo ambavyo vinaonyesha kwamba hivyo ni vielelezo ambavyo Simba ameweza kuvitumia ama vigezo kwa ajili basi ya kumshawishi mchezaji huyo kuweza kusaini katika klabu ya Simba. Mchezaji huyo bwana ameweza kusaini katika timu ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 2.5 ambapo ataitumikia klabu ya Simba Sport Club kwa miaka 2.5. Baada ya hapo bwana ndo ataingia tena mezani au kama atanunuliwa, lakini ndo habari ndo kama hiyo. Simba Sport Club wameweza kumchukua mchezaji huyo na kuweza kumsainisha rasmi moja kwa moja. Sasa mchezaji huyo anatarajiwa bwana kuingia kambini ama mazoezini kuweza kujiunga na wachezaji wenzake. Wachezaji wenzake wapya tunazungumzia kama kina Okra Akpeni pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa katika klabu ya Simba pamoja na wachezaji wengine ambao ni wageni kwa ambao basi moja kwa moja wapo katika kambi kule nchini Misri kwa ajili ya wana kujiandaa na mechi za pre-season ambazo tayari wameshaanza kufanya pamoja na kujiandaa michuano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mikubwa kwelikweli barani Afrika, nazungumzia ligi michuano ya klabu bingwa. Sasa ni mtazamo wako kuhusiana na usajili huu? Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Pia usisahau kulike na kucomment na kushare, pia tutasoma maoni yako. Bye bye, tukutane tena.